Ongeza tena kwa Bwana makofi yako. Ongeza tena kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ukiwa katika uwepo wa Mungu huo huo, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena kwa ajili ya Bwana. Simama mahali ulipo, ongeza wakati unamshangilia Mungu. Pigie Yesu makofi mengi, pigie yeye kelele, pigie shangwe, maana anastahili. Amesema nasi kwa Roho, amesema nawe katika Roho, amesema nawe kwa mambo mengi, amekufundisha, amekufundisha, amekufundisha. Naona akikufundisha, naona akikufundisha jambo la kufanya. Hebu mpe makofi mengi na utukufu. Ongeza tena. Yeye amerejesha furaha ya wokovu wako. Yeye amerejesha vyote vilivyopotea. Yeye amerejesha furaha ya wokovu iliyokuwa haipo, furaha ya ndoa, furaha ya familia. Yeye amerejesha, na muona akirejesha. Yeye ni Bwana wa kurejesha kila kilicho. Ya. Ungempigia kelele huyo aliyerejesha. Huyo ni Mungu wa miungu. Riboseterebo rakaboseke. Amerejesha furaha ya wokovu wako, amerejesha furaha ya ndoa yako, amerejesha furaha ya familia yako. Yeye amerejesha furaha ya kazi yako. Ulipoteza furaha pale kazini, wakasema sasa basi, yeye amerejesha, yeye amerejesha furaha kwenye familia yako. Hebu mpigie kelele mpaka shetani asikie. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie furaha yangu imerejea. Mwambie tena furaha yangu imerejea. Bwana amefanya zaidi ya kufanya. Mwambie Bwana ametenda zaidi ya kutenda, na anaenda kutenda zaidi ya kutenda. Hata wewe uliyekaa atatenda zaidi ya kutenda. Hapo hapo ulipokaa atatenda. Piga kelele ya. Nipige nisipige? Nipe tano hewani mwanangu. Wa. Mwambie mwanangu bado. Sema amen. Sema amen. Mwambie leo ni siku yako. Mwambie leo ni siku yako. Mwambie usiniguse. Niachie. Nipokee kwa raha zangu. Sio kila saa. Niache. Wangapi wako tayari kupokea? Ayaya. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana naye. Akienda kulia unaenda naye, akienda kulia unaenda naye, kushoto unaenda naye, mbele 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 unaenda naye, nyuma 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 unaenda naye. Usimuache. Huyo ndiyo faida yako, huyo ndiyo uzima wako, huyo ndiyo kila kitu, huyo ndiyo ya. Sijamwona mtu aliye na Yesu. Akienda kushoto nenda naye, akienda kulia nenda naye. Yesu akienda mbele unamwambia Bwana, mimi na wewe mbele mbele, Bwana mimi ayaya. Sema amen. Nipige nisipige? Unaweza kuketi. Sema amen. Unajua hapa kuna vitu vimeshaharibika. Sema amen. Yaani mpaka mikanda inaachilia. Sema amen. Sema amen. Sema amina mpaka shetani apinduke. Yaani mpaka anakamata kwenye mikanda, mwanangu, mkanda utoke, injili itapigwa. Sema amen. Sema amina. Wangapi wana amani mchana wa leo? Wangapi wana furaha mchana wa leo? Wangapi wanahitaji ni nene mchana wa leo? Piga kelele kwa Bwana. Sema amen. Sema amen. Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili. Lazima ipigwe mwanangu, vyovyote vile iwavyo. Kwani shetani ana lake hapo tena? Aya, watu tumeabudu, kwaya zimeimba, Messi kwaya, Mungu awabariki sana. Mmeshusha kitu kizito sana. Pokea tano ya hewani hiyo. Amen. Meresiana ubarikiwe. Tunamng'ang'ana Yesu leo.
Barikiwe sana Voice of Glory, sema amen. Barikiwe sana vijana, sema amen. Barikiwe sana MKC, sema amen. Kutoka sura ya pili 24 25. Naomba nisome kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Kutoka sura ile ya pili na ule mstari wa 24 hadi 25. Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Alafu nataka tusome wote, acha kuangalia Biblia yako, nifuate mimi. Haya kwa moyo, si ndio eh? Hebu unifuate na kukaririsha leo. Sawa sawa na neno la Kiarabu Quran. Quran maana yake kariri. Mungu akasikia kuugua kwao. Nataka nisikie sauti, we vipi? Alafu wanaume mnasema ka sauti ka kike. Mungu akasikia kuugua kwa wewe mwanaume kweli, we vipi? Wanaume sauti bwana. Hata unapoingia ndani ukitaka kuuliza watoto, mama yenu yuko wapi? Mama kama yuko jikoni anasema mzee ameingia. Sasa unaingia pale, mama yenu yuko wapi? Ehe. Sema amen. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Funika macho yako. Wewe ni Mungu na hata sasa ni Mungu. Ukalibariki neno lako na uwabariki watu hawa kwa Yesu Kristo. Naomba nikiamini, pumzi yako isikike. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ujumbe wangu unasema ikiwepo sababu utakumbukwa. Ikiwepo sababu utakumbukwa. Haitokei hivi hivi. Oh, mimi wameniacha tu, hawanioni, hata mimi najua kuimba. Hauna sababu. Oh, mimi hawanioni kwa sababu tu wanajuana wao kwa wao. Kipi kitakufanya ukumbukwe? Uliambiwa upige deki, hata deki haupigi. Utakumbukwa kwa lipi? Uliambiwa tuje usafishe viti vya watumishi hapo, hamna. Okay. Ikiwepo sababu utakumbukwa. Naomba nizungumze na wewe kwa dakika hizi chache. Alafu Mungu ameniambia neno. Tunakwenda kuomba na kuna watu ambao Mungu anaenda kuwakumbuka leo. Mwezi uliopita nilikuwa Kigogo Fresh. Wanaoingia ambao wananifuatilia wanaweza wakaona tumemuona Mungu kwa ajabu sana. Na Mungu ametenda mambo makubwa. Tulikuwa kwenye makongamano ya uinjilisti. Na Mungu amefanya mambo makubwa sana. Na nikawa nikimsihi Mungu. Unajua nilikuwa naongea na mke wangu hapa, tumeenda kunywa chai. Jamani, usipomtaja mke wako umefeli. Sasa unaona watu wanakaa wanataja wanawake wa wengine, taja mke wako kila wakati. Ah, we vipi? Wanaume bana. Mama fulani bwana akivaa, wa kwako akivaa na kuwaje? Wanaume wanasema ili jamaa linatupiga, napiga kweli kweli. Sema amen. Wanaume tupo eh? Unamwitaga mke wako nani? Ye mama fulani we. Mwite jina lake. Mwanamke anataka aitwe jina lake. Mimi mke wangu anaitwa Eda. Eda. Sikia we. Sema amen. Tulikuwa na mheshimiwa pale na mwimbaji wetu hapo, tukawa tunakunywa chai. Sasa mama akapiga simu, kumbe alipiga simu siku tuna ibada ya kwanza. Baadaye nikampigia akasema nilikuwa nakupigia simu nikwambie leo usiku nimepambana sana. Kuna kitu kilikuja kikanivamia tumboni. Nikamwambia ehe.
Nikamwambia hey, hivyo ni kazi kupambana. Nikamwambia na mimi leo kule hoteli ilikuwa ni shughuli. Sema amen. Mimi sijawahi kukaa nikaamka usiku nikasimama ili niombe kwa ajili ya kukemea jambo, lakini leo nimesimama ili kuomba. Sema amen. Unajua shetani anafuatilia, anajua kuna kazi inakuja kufanyika. Yaani hata kama mngenificha wapi pastor na bishop wangu, yeye anajua, maanake yeye ni roho. Yeye anajua. Kafanya mchezo mmoja, lakini ni michezo ambayo ilishashindwa miaka 2000 iliyopita pale msalabani. Mzee akaanza akasema yote yamekwisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nimemwambia mke wangu hiyo ndio shughuli, wewe pambana na mimi. Hata mimi nilipambana, ila sikumwambia nimepambanaje usiku wa leo. Lakini napambana kutimiza, lakini yupo aliyepambana kwa ajili yangu. Na sina shaka maanake kazi yake ni kupambana kwa ajili yangu. Maana Biblia inasema katika ile ya Petro anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Hatuna shaka ukiwa ndani ya Yesu uking'ang'ana naye mambo yote fresh. Sema amen. Kwa hiyo tunazungumza ikiwepo sababu utakumbuka. Biblia inaeleza taifa la Israeli ni taifa la Mungu. Asubuhi nilizungumza ujumbe unaosema thamani ya Mkristo mbele za Mungu. Na nikasema thamani hiyo inaletwa kwa sababu Mungu ana jina alilokupa wewe. Jina ambalo watu wengine hawalijui. Kuna watu leo wanaweza kukuita umeshindwa, lakini kuna jina ambalo Mungu anakuita wewe kwamba wewe u wangu. Na ukiwa wa Mungu kila kitu kinawezekana. Sasa kuna watu wanakuita majina ambayo sio ya kwako na wamefurahia kukuita hivyo. Huyu amefeli, wao wanasema amefeli, lakini yule ambaye aliyekupa jina anajua una jina la kutokufeli. Watu wanakuita maskini, lakini aliyekupa jina anasema mimi nilifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Kwa hiyo leo nazungumza ikiwepo sababu utakumbuka. Kwa dakika chache hizi, wana wa Israeli kwa sababu ya kutosikia kwao, lakini kama taifa la Mungu, Mungu akaruhusu waende utumwani. Wamekaa Misri miaka 430. Alitangulia Yusufu kama mtumwa, mtu aliyeuzwa na kuingia gerezani. Akakaa huko na watu wangapi? Yeye na mke ameoa huko na watoto wawili. Baadaye Yakobo na watu 70 wakaenda. Wameanza kuzaa miaka kadhaa. Wakati Yusufu akiwa amepata nafasi ya juu kama waziri mkuu wa ile nchi na kama msemaji katika nchi ile kutoka Farao Ramses. Biblia inasema baada ya hapo taifa la Israeli wakaingia kwa wingi. Baada ya njaa kutokea, siwezi kuchukua sana muda hapo kwa historia, hebu tu niende kwa haraka kwa ajili ya muda wangu. Biblia inasema wakiwa huko wakazaana na kuzaa, mifugo ikaongezeka. Yusufu akafa na Farao aliyemfahamu Yusufu akafa. Akaja Farao Ramses wa pili. Alipoona uimara wa taifa la Israeli, alipoona jinsi walivyoinuka, akasema hao watu wana nguvu, wana akili nyingi, watakuja kututawala. Hebu wekeni vitu vigumu. Wakapewa kazi ngumu. Israeli wakapata shida. Waebrania hawa wakapata tabu. Miaka nenda miaka rudi, 200, 300, miaka 400. Lakini wakakumbuka tunaye Mungu, Mungu wa baba yetu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim. Biblia inasema wakiwa katika hayo mateso makali, mateso ambayo yaliyasababisha wao wasitulie. Nataka nikwambie, wakati umeingia kwenye changamoto usitulie. Mungu anamwangalia mtu ambaye hajatulia. Sema amen. Ukitulia tu namna hii umerizika, Mungu anajua kwamba imekuwa. Lakini usipotulia unamtafuta kila wakati, atajua mwanangu kuna kitu kinamsibu, atasimama ili akusaidie. Kiwepo sababu utakumbukwa. Kumbukumbu yako haiwezi kuja kama hakuna sababu. Na hata wanaoa na kuolewa Na kuoana. Kila mtu kuna sababu inayomfanya aolewe na baba yule au kaka yule, kuna sababu inamfanya amuoe dada yule. Mtu mmoja akasema alioa, alikuwa ni Shemas, miaka hiyo ya 89 kama kule kwetu, akasema amemuoa mke wake sababu alipenda tu hii supu. Aliulizwa na mchungaji wakati anafundisha, ulimpenda? Mimi nilipenda supu, sio supu ya kunywa. Kwa hiyo kina dada pia tengenezeni supu, kuna watu wanaoa kwa sababu ya supu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakalia sana, naomba unisikilize. Na walipolia sana, Biblia inasema kile kilio kikamfikiria Mungu. Hebu nisiende sana, msomaji wangu, Kutoka sura ile ya 3:7, 3:7 hadi 10. Fanya haraka, itaporomoka hapo kwa dakika zangu chache, afu nitakwenda kumaliza nikuombee.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu walioko Misri,
Bwana akasema, sikiliza, hakika, naomba tuende pamoja. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
walioko Misri,
walioko Misri,
nami nimekisikia kilio chao kwa sababu wasimamizi wao,
kwa sababu ya, hebu nyosha Kiswahili vizuri hapo, kwa sababu ya wasimamizi wao. Ehe.
Maana nayajua maumivu yao.
Sikiliza, maana nayajua maumivu yao. Nataka nikwambie, Mungu anajua maumivu yako. Nasema Mungu anaona maumivu yako. Nasema Mungu anajua maumivu yako. Neno kujua, nimezungumza asubuhi, ni kuwa na taarifa sahihi za kweli zisio na mashaka kwa ajili ya mtu au kitu fulani. Ndio maana neno kujua. Sasa Mungu anajua, anasema nayajua maumivu yenu. Maana yake Mungu kwa usahihi, bila mashaka na bila wasiwasi, anajua lile unalopitia. Nasema anajua lile unalopitia. Nasema anajua lile unalopitia. Nasema na mtu anayenielewa anajua lile unalopitia. Nasema anajua lile unalopitia. Endelea msomaji.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri.
Anasema baada ya kuwa Mungu amejua, jambo la pili anasema nimeshuka. Na jambo la tatu ili niwaokoe. Na jambo la nne na mkono wa Wamisri. Ehe.
Niwapandishe kutoka nchi ile.
Hatua inayofuata baada ya Mungu kusema hayo, anasema atakachokifanya ni kuwapandisha. Nasema Mungu anakwenda kukupandisha. Nasema anaenda kukupandisha. Kama uko tayari kupandishwa na Bwana, sema amina kubwa. Anasema nakwenda kuwapandisha kutoka katika nchi ile. Hebu endelea.
Hata nchi njema.
Hata nchi njema. Nataka nikwambie, Mungu huwa hampandishi mtu katika nchi mbaya hata siku moja. Kila mahali ambapo Mungu anampandisha mtu, anampandisha katika nchi nzuri. Hata kama ni mume, atakupa mume mwema. Hata kama ni baraka, atakupa baraka njema. Hata kama ni mafanikio, mafanikio mema. Hata kama ni kazi, atakupa kazi njema. Naomba upokee hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ndiyo msomaji.
Kisha pana.
Basi ishia hapo. Haya ni maneno ya Mungu anamwambia Musa baada ya kilio kile kumfikiria Mungu. Biblia inasema, ukisoma andiko, tulisoma andiko la msingi Kutoka sura ya pili 24 25, sema Mungu akayaona. Jambo la kwanza Mungu aliona, na Mungu akawaangalia wana wa Israeli. Nitaizungumza haya maneno mawili. Na ile 25 anasema Mungu akawakumbuka, akalikumbuka agano lake, akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu. Ukisoma Mwanzo 15 1 mpaka 13, Mungu alifanya agano na Ibrahimu pale.
Akamwambia Ibrahimu, anamuuliza, umesema na mimi nitakuwa baba wa mataifa mengi, umesema uzao wangu utakuwa kama mchanga wa bahari. Akauangalia mchanga akauona hauna hesabu. Umesema utakuwa kama nyota za angani. Ibrahimu akatoka akaziona nyota za angani, hawezi kuzihesabu. Akasema uzao wangu utakuwa mataifa mengi. Akaangalia naona mataifa ni mengi. Akasema sasa haya yote umeniambia, ni nani kutoka kiunoni kwangu atakayekuwa mrithi wa haya yote ambayo ni baraka yangu? Na kwenda zangu mimi sina mtoto, ni huyu tu Eliezeri, huyu mtumwa wangu. Je, ndiye atakayekuwa mrithi? Mungu akamwambia hapana, uzao kutoka kiunoni kwako utayatimiza haya. Sasa hebu niambie Mungu, utatokeaje? Mungu akafanya agano la damu pamoja na Ibrahimu. Palipo na agano la damu kuna mambo makubwa. Agano la msalaba ni agano la damu, ndio maana leo uko hapa. Sisaidie kusema amina. Saidia kusema amen. Sijui kama kuna kitu unachukua hapa, sema amen. Sijui kuna pointi unaipata hapa, sema amen. Wakafanya agano na Ibrahimu, akamwambia haya, nichinjie kondoo, nichinjie njiwa, alafu wakatekate waweka kwenye jua, alafu naomba mimi nikupe sharti moja la agano letu, utawalinda hao ili wasiliwe na nini? Na tai. Mpaka jioni. Ibrahimu akaenda akalala usingizi majira ya saa ngapi? Akalindalinda, kafika mahali akalala usingizi, tai wakaja wakala ile mizoga. Mungu akaja akamwambia Ibrahimu, tumefanya agano na wewe, lakini umeshindwa kutimiza, kwa sababu nimeshafanya agano. Nataka unisikize vizuri hapo, nimeshafunga agano na wewe. Agano uliolifunga na Mungu haliwezi kutanguka. Sema amen. Nasema amen. Hata wanadamu walifungue hiyo agano haliwezi kufunguka. Kuzimu ingeinuka, mapepo yangeinuka ili yavunje agano hilo, haliwezi kuvunjika. Yesu amelifanya hilo agano pale msalabani, amefunga agano hilo, akatamka neno imekwisha. Nataka nikwambie imekwisha. Hata kama unapitia leo changamoto, lakini imekwisha. Ni swala la muda tu, inakuja, imekwisha. Nasema imekwisha, nasema imekwisha, maana umefunga agano. Mungu akamwambia basi wewe utakwenda katika uzee mwema, utalala kwa amani, lakini uzao kutoka kiunoni mwako watakwenda utumwani huko miaka 400. Ndio maana walikaa miaka 400. Sasa Mungu akakumbuka, lakini baadaye watatoka huko, wataingia katika nchi ambayo niliyokuahidi, kwa sababu tayari nilikuwa nimefanya agano na wewe. Agano la Mungu na mwanadamu kwa njia ya msalaba haliwezi kuvunjika. Nasema haliwezi kuvunjika. Hebu mng'ang'anie huyo Yesu uliyefunga naye agano siku ile ulipookoka, haliwezi kuvunjika. Hata kama leo unapitia changamoto, ziache zipite. Changa la moto acha lipite. Mtu mmoja akatuambia maana ya changamoto ni kwamba ni Kiswahili kinachoonyesha michanga ya kule Mashariki ya Kati. Kuna nchi za Uarabuni kule kwenye michanga, ule mchanga ukipita una moto. Kwa hiyo sasa Waarabu wanasema kupita hapo bana ni changa la moto. Ndio maana ya changamoto, unapita kwenye mchanga unaounguza nini? Moto. Nasema hata kama unaunguza petroli, unaunguza mafuta ya taa, unaunguza gesi, uunguze moto, lakini Bwana anasema ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, maana gongo langu na fimbo yangu vya kufariji. Yuko Bwana katikati yako, uliyefunga agano naye, yeye hatakuacha. Sema amina. Ikiwepo sababu utakumbukwa. Inasema yale maneno ambayo Mungu aliyozungumza, anasema Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Mtu anaweza kukuona lakini asikuangalie. Unaweza ukapita barabarani, wewe unafikiri jamaa anaona gari, kumbe haoni, si ndio? Gari analiona lakini kuliangalia ni kitu kingine. Wanasema kuangalia ni kwenda kwa ndani sana katika jambo. Unaweza ukamuona mdada lakini usimwangalie. Unaweza ukamuona kijana lakini usimwangalie. Unaweza ukaona kitu lakini kuangalia ni hatua ya mwisho ya kuona kwamba sasa nafanyia maamuzi hiki ambacho nimekiona na kukiangalia. Sema amen. Sasa Mungu akawaona wana wa Israeli, hakuishia kuona, akawaangalia. Kuangalia maana yake akaona shida walionayo, Akaona msiba walionao, akaona tatizo lilonalo, akasema nitashuka. Sio kushuka tu, nitashuka ili niwaokoe. Nitashuka si kuokoa tu, nitawatoa kule Misri. Si kuwatoa tu, nitawapandisha mimi. Sio kuwapandisha tu, nitawapa nchi njema. Sema amina. Hebu inua mkono wako juu, sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu, napokea nchi njema. Napokea nchi njema. Sema amen. Hebu rudi kwenye ujumbe wetu. Ikiwepo sababu utakumbukwa. Ni kipi umefanya ili Mungu akukumbuke? Mungu alikumbuka agano alilolifunga na Ibrahimu. Ndio maana Mungu alikumbuka, kulikuwepo sababu. Umo kanisani, wewe umefanya nini ili Mungu akukumbuke? Halo? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie nini umefanya. Mwambie kwa sauti, nini umefanya? Usiniangalie mimi, mwangalie huyo. Kwani nini? Mimi niko hapa bwana. Mwangalie tu huyo, wewe vipi? Mwangalie, mwambie nini umefanya mwanangu. Unajua Roho Mtakatifu kile unachotamka ndicho kicho. Ikiwepo sababu utakumbukwa. Sababu inakuletea kutendewa. Ukisoma Luka sura ya 7 mistari ya kwanza mpaka ya 11, sorry, mstari wa kwanza hadi wa 7, unasema kulikuwa na mtu mmoja akida wa Kiroma. Yule akida alikuwa na mfanyakazi wake, na yule mfanyakazi akaugua, na alipougua akajua habari za Yesu kwamba Yesu anaponya. Akawaita, akawa anauliza nitamfikiaje Yesu? Maana alitambua uwezo wake na alimheshimu kama mfalme. Wazee wa Kiyahudi wakaitwa, wakasema wewe tulia, tutaenda sisi wenyewe kumwambia Yesu habari zako, huna sababu ya kuhangaika. Wakasema Yesu, wakamwita yule jamaa, wakamweka hapo, wakamwambia mtu huyu anastahili kutendewa hili. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza anaipenda nchi yetu, sema amen. Na jambo la pili alitujengea sinagogi. Haiwezi kutokea. Yesu akasema anastahili, na mtumwa wake akatendewa stahili, akapokea uponyaji. Na mchana wa leo ikiwepo sababu, Bwana atakukumbuka na utapokea haja ya moyo wako. Sema amen. Ikiwepo sababu, haitokei. Lazima kuwepo sababu. Unataka Mungu akutendee, lakini hauna sababu ya kwenda mbele za Mungu ili Mungu atende kwa ajili yako. Ni wewe ambaye umesambaratisha washirika kwa umbea wako na usambenga. Kila siku umechonganisha watu, umewafanya watu watoke kanisani na wewe hujawaleta kanisani. Alafu wewe kanisa hilo hulihami. Akiingia tu mgeni kanisani, wewe ndio wa kwanza. Akijitambulisha kama ulisimama, wageni wale. Mkitoka nje hapo, ndugu yangu, dada hongera sana. Karibu sana mgeni wetu. Wewe ndio mgeni wa leo, sema unaitwa nani? Naitwa Merisiana. Hili kanisa ni hatari. Hata sisi wenyewe hapa tumevumilia tu. Ndio maana mnampata huyo mgeni leo, wiki ijayo haji, lakini aliyemtoa yuko pale pale. Kazi yake yeye ni kuwatoa watu kanisani. Usikumbukwe kwa mabaya, ukumbukwe kwa mema.